Kazi ya pili ya busara katika maisha yako ni kukulinda dhidi ya maadui zako. Kumbuka kuwa katika maisha yako umezungukwa na watu aina nyingi. Kuna watu ambao ni marafiki zako, lakini pia kuna watu ambao ni maadui zako. Marafiki zako ni wale watu ambao wanatamani kuona unafanikiwa katika maisha yako na unapata mema katika maisha yako. Lakini maadui zako ni wale watu ambao hawatamani kuona ukiwa unafanikiwa, lakini pia wanatamani kuona mabaya yanatokea katika maisha yako. Wakati unapitia katika shida au unapitia katika tabu, wao wanajisikia raha na furaha wakati unapata mateso, wakati unapata maumivu. Lakini pale ambapo utaanza kujisikia raha na furaha, basi wanaanza kujisikia vibaya. Kwa hiyo kuna wakati mwingine wanaweza kafanya figisu, wakafanya fitina ili kuhakikisha wewe unakutana na shida au unakutana na tabu. Lakini ukiwa na busara, busara itakulinda dhidi ya hao watu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine wataona kama unapitia katika mateso, lakini kiuhalisia kabisa haupitii katika hayo mateso. Ni kwa sababu tu ya busara uliyokuwa nayo, umeshagundua kuwa hawa ni maadui zangu. Kwa hiyo watakuona ukiwa unapitia katika mateso, lakini kiuhalisia kabisa hupitii katika mateso. Watakuona unapitia katika maumivu, watakuwa na furaha, lakini kiuhalisia kabisa haupitii katika maumivu. Watapokuja kushtuka, wataona tayari umeshafanikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo kwenye maisha yako una uhitaji mkubwa sana wa kutumia busara na kuwa na busara. Hiyo itakufanya uishi maisha furaha na amani.